Aende Kasongo. Na kumemwambia nyinyi tumeanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Ametuhangaisha, si ndio? Sisi ndio tulimchagua, akatugeuka, akaharibu kila kitu, akaharibu biashara, matibabu, akaleta shida Kenya. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Harambee! Na tunasema Kasongo akienda aende na wale ambayo wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Sakaja aende. Sisi tulikuwa tumeagana, tulikuwa pale wiki 2 kwa sababu ya vile polisi walivamia kanisa Othaya kupiga wamama na watoto, vile Kasongo aliua watoto huko Kiambaa Church, akachoma watoto na wamama 2007. Amerudia hiyo leo kusikia tunakuja, akatoroka. Usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Kuja Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia, kwa nini wanaumiza akina mama, kwa nini wanaumiza watoto. Huyu Kasongo ile tabia ya kuua mama na watoto kanisani hajawacha, na sisi tunataka tuseme tutamobilize wa Kenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini aende nyumbani. Harambee! Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu, huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino.